Karibu ndugu mtazamaji wa kipindi cha Prophetic Lecture. Mimi ni Prophet Josepasta na kukaribisha sana katika hiki kipindi ambacho kinaenda kubadilisha maisha yako. Mungu siku ya leo kanituma nilete habari za aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kwa ninapenda unisikilize kwa makini, kwa sababu maisha yako Mungu kanihakikishia kwamba hayatabaki kama yalivyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Siku ya leo nimekuja na huu ujumbe ambao Roho Mtakatifu alisema na mimi kwa habari ya aliyezaliwa na Mungu. Aliyezaliwa na Mungu ni lazima aushinde ulimwengu. Ninapenda kukaribisha, karibu. Waalike ndugu, jamaa, marafiki, wajulishe kwa habari ya Prophetic Lecture na maisha yako yatabarikiwa zaidi kwa jina la Yesu. Fungua Biblia yako katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 na ule mstari wa 5, lakini nitaanzia mstari wa 4. Biblia inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Ndarudia tena, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, yaani hiyo imani yetu. Title au message ya leo, ujumbe wa leo ambao Mungu kanipa ni aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa nini Mungu anasema kwamba aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu? Kwa sababu ziko nguvu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema hivi: wote waliompokea, bali wote waliompokea, wote waliompokea, wote aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu au watoto wa Mungu. Na huku ndiko kunakosababisha mtu awe na uwezo wa kushinda ulimwengu, kwa sababu Mungu amemzaa huyo mtu, na Mungu kama amemzaa huyo mtu, lazima nguvu ya kushinda ulimwengu iwemo ndani yake. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana ule mstari wa 5, Yohana wa kwanza mstari wa 5, kwenye sura hii ya 5, Biblia inasema mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Ni nani mwenye kushinda ulimwengu? Isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ushuhuda kuhusu mwana wa Mungu ni kwamba yoyote, mtu yeyote ambaye anamwamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, huyo ndiye amepewa funguo za kushinda ulimwengu. Huyo ndiye amepewa haki ya kushinda ulimwengu. Huyo ndo amepewa access ya kushinda ulimwengu. Kwa sababu gani? Kwa sababu amezaliwa na Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Injili ya Yohana, Injili ya Yohana ile sura ya 3, sura ya 3 na mstari wa 6. Yohana sura ya 3 na mstari wa 6. Injili ya Yohana inasema kilichozaliwa kwa roho ni roho, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Ndiyo maana kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujazaliwa na Mungu, ninaongea na wewe mtazamaji, ambaye huenda unaenda kanisani, sio mbaya na ni vizuri kabisa kuhudhuria kanisani, lakini ndani yako Yesu sio Bwana wa maisha yako, au Yesu hatawali maisha yako. Unaweza ukawa unaenda kanisani vizuri, unaabudu vizuri, unaimba, unafanya huduma zile na hizi katika mwili wa Kristo, sio mbaya, lakini changamoto yake ni kwamba ndani ya moyo wako hujampa Yesu nafasi ya kwanza, yaani yeye kuwa Bwana na akuzae wewe katika Roho, ili basi hiyo nguvu na uwezo wa wewe kushinda ulimwengu ukae ndani yako, uwe juu yako, inakuwa tatizo. Kwa kuna umuhimu wa kwanza ambacho kitu cha msingi maishani mwako, kwanza kubali Yesu azaliwe ndani ya moyo wako kwanza, ili akuzae wewe katika Mungu, akuzae katika Roho Mtakatifu, na uanze ku experience neema ya Mungu maishani mwako, ambayo hiyo ndio itakupa ushindi kuushinda ulimwengu. Huwezi ukaushinda ulimwengu kwa kuongea sana, huwezi kushinda ulimwengu kwa elimu ya dunia, huwezi kushinda ulimwengu kwa fedha, huwezi kushinda ulimwengu kwa jinsi yoyote ile ya dunia. Kushinda ulimwengu kuko ndani ya wana wa Mungu. Biblia inasema siri za Mungu ziko kwa hao wamchao. Kwa hiyo kuna umuhimu sana maishani mwako wewe kuzaliwa katika Mungu. Orika sekda haramosa kataka roko zande limo sekila haramoske. Roho Mtakatifu ndiye ana uwezo wa kumfanya mtu ashinde ulimwengu. Pasipo Roho Mtakatifu huwezi ukawa na nguvu ya kushinda ulimwengu. Ndio maana Biblia inasema katika Injili ya Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 6 kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo kama mtu amezaliwa katika roho, ataanza kuona uzuri wa Mungu, uwezo wa Mungu, ukuu wa Mungu, ataanza kuona ukaribu wa Mungu, ataanza kuona neema ambayo Mungu anaiachilia maishani mwake, ataanza kuona nguvu za Mungu, na atakuwa na uwezo wa kushinda dhambi, wa kushinda vitu vyote vinavyomrudisha yeye nyuma na vinavyomsababisha yeye asiwe karibu na Mungu. Na hii nguvu ya kuzaliwa katika Mungu ndiyo inayosababisha tu mtu awe na uwezo wa kuishinda dunia, kushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Roho Mtakatifu naiachilia juu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kupitia hili neno, ingia ndani yako, ingia ndani yako na uzaliwe katika Roho, uzaliwe katika Roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo ni lazima ukubali kuzaliwa katika Mungu ili ushinde ulimwengu. Leo watu wengi duniani wanasumbuka kutafuta ufumbuzi wa matatizo walionayo na bado yanagonga mwamba. Wako watu wengi sana hospitalini wanateseka na magonjwa, ni kwa sababu katika kumjua Mungu kuna umuhimu wa mtu kufikia hatua ya kuzaliwa katika Mungu, ili basi ashinde ile hali ya kuzaliwa katika mwili. Maana tumezaliwa na wazazi wetu, tumezaliwa na mama, kila mtu anazaliwa kutoka kwa mwanamke, na anapozaliwa anakuwa na mwili wa nyama kama huu, anakuwa na mwili wa nyama kwa jinsi ya mwili.
Lakini pia anakuwa na, katika huo mwili kunakuwa na roho ambayo roho inahusika kwenye masuala ya Mungu, na kunakuwa na nafsi. Nafsi inahusika kwenye masuala ya kati ya fahamu za mwanadamu, uelewa wa mambo ya mwili na mambo yote ya dunia katika fahamu za mtu, katika moyo wa mtu, wanasema moyo, lakini ndio nafsi imegawanyika katika vipengele kama hivyo. Lakini sasa kwenye roho ya mtu, hiyo ina nafasi ya ibada, ina nafasi ambayo mtu anaweza akauona ushirika wake na Mungu, anaweza akajua kwamba kiko kitu kinatakiwa kuabudiwa, na ndiyo anayoongelea kwamba uzaliwe katika roho, kwa sababu ukizaliwa katika roho ziko nguvu zinazoachiliwa na Roho Mtakatifu ndani ya hiyo roho ya mwanadamu, na hiyo inatiwa nguvu, na hiyo ina uwezo hata wa kubadilisha mambo ambayo unayoona katika mwili. Kwa mfano, unaumwa, unapoomba katika roho, sio katika mwili, kwa sababu ukiomba yale maombi ni maneno unatamka tu, yanasikika kwa jinsi ya mwili kwamba ni sauti imesikika, unaomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uzima, uponyaji. Lakini kwa jinsi ya roho utamwelewa Mungu kutokana na Roho Mtakatifu katika roho ya mwanadamu. Kwa hiyo unaelewa ile nguvu ya Roho Mtakatifu inakaa katika roho ya mwanadamu, na mwanadamu anakuwa na uwezo wa kushinda nafsi ambayo inawaza na inatawaliwa na ina uwezo wa ku be monitored, yani kuwa kukamatwa. Ndio maana wengine wanafungwa nafsi zao, wanainamishwa, kama Biblia inavyosema katika Zaburi kwamba Daudi anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama? Kuna wakati ambapo mambo magumu yanapomkuta mwanadamu nafsi yake inainama, lakini aliyezaliwa na Mungu, Roho Mtakatifu anaachilia nguvu ya ziada ya kusababisha yeye ashinde. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu katika Roho ambayo inashinda na inapita fahamu zote za wanadamu, inashinda ulimwengu. Watu wana apply kazi, wanatafuta kazi, lakini wakienda wanazungushwa. Nataka nikwambie kitu kimoja, ndugu mtazamaji wa Altar of God Television. Mungu aliye hai, ukikubali dakika hii kuzaliwa katika Roho, dakika hii kazi hiyo ni sehemu yako kwa jina la Yesu. Pokea kama umekubali, pokea kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareth. Imekuwa kwa jina la Yesu. Mungu anaishi. Mungu sio hadithi. Mungu anaponya. Mungu anaokoa. Jehova anainua. Bwana Yesu anaishi. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Siku ya leo ninapenda kukaribisha katika hii neema ambayo umesikia. Mungu anakuwazia mema, anakuwazia baraka. Inawezekana ulikuwa hujajua kwa sababu ulikuwa umezaliwa katika roho lakini hujijui au hujitambui au hutambui kwamba nimezaliwa katika roho. Maana wengi wamemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini ziko siri katika ufalme wa Mungu. Nataka kukwambia mamlaka iko juu yako, na hiyo mamlaka ipokee kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zipo kwa ajili yako, zipokee kwa jina la Yesu. Kuna mtu ambaye ndugu yake anasumbuka na tatizo la kukojoa kitandani. Hii clip ya prophetic lecture katika hiki kipindi inapokufikia dakika hii unayoisikia, mfikishie hizo habari kwamba amepona kwa jina la Yesu, kwa sababu ya neema tu ya wewe kutazama hiki kipindi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareth, imekuwa kwa jina la Yesu. Leka hareka zupra hadima lande la masia. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake. Nataka nikuhakikishie, Mungu anaishi. Mungu anaishi. Jehova anaishi.
Ubarikiwe, ubarikiwe. Napenda kukuaga dakika hii ambapo ninamaliza kipindi. Ninaachilia neno la kinabii dakika hii kwa sababu ninaona Mungu ananiambia, mwanangu, tabiri. Naachilia neno la kinabii la ushindi. Huko ndiko kushinda kushindao ulimwengu. Biblia inasema kwenye mstari wa 5, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 5, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Yaani hiyo imani yetu, imani ya Yesu Kristo ndiyo ninayoiachilia juu yako kwa jina la Yesu. Ishinde magonjwa, ishinde mateso yako, ishinde kuibiwa kwako. Ninaona kuna mtu ana mshahara lakini mshahara wake uko scattered, yaani mwisho wa mwezi unafika lakini akikalculate inaishia kwenye madeni, shida kila siku, watoto wanaumwa. Zamu hii ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, neema iwe juu yako. Kuna mtu anaota ndoto mbaya mbaya usiku, ana hofu. Kwa jina la Yesu, unapotazama hizi leo ni mwisho. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakomesha kwa damu ya Yesu. Mungu anaendelea kuniambia koreka sakarahalebраdia, kwa jina la Yesu ananiambia mwanangu, ambie ushindi ni halali yetu wana wa Mungu tuliozaliwa na Yesu Kristo. Umezaliwa na Yesu, usiogope magonjwa, usiogope mateso, usiogope wachawi. Kuna mtu ananiambia, nasikia rohoni mwake anaongea prophet, prophet, hapa mtaani kwetu kuna wachawi sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Umesikia hii prophetic lecture, kwa jina la Yesu leo ukienda tamka tu maneno matatu: Yesu shuka hapa, Yesu shuka hapa, Yesu shuka hapa, na hiyo kazi za giza hazitasimama tena na utaziona kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zitakufunika na utashangaa, hautaamini kwa jinsi ambavyo unaelewa, lakini Mungu atakushangaza kwa sababu anaishi. Kwa jina la Yesu pokea. Ninawapenda, I love you. Shalom. Usisahau kusubscribe ili upate mwendelezo wa vipindi vyetu Altar of God Television. I love you, I love you. Shalom. Amani, Imani by Prophet Josepasta. Amen.